Zitakuwa bayana siri.
ورغبنا فيه ولا سبيلا يؤدي إلى النار إلا وحذرنا منه. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى من سار على نهجه واقتفى بسيرته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، والحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. أيها الناس، قد استقبل علينا شهر رمضان، شهر عظيم، شهر مبارك، فيه أنزل القرآن. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. أما بعد، enyi watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi cha umma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo hii tumefungua Jumaa hapa, na hii ndio Jumaa ambayo ni ya kwanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Enyi watukufu wa Islam, tupo ndani ya Ramadhani, mwezi ambao ni wa Qur'an. Inabidi tukithirishe katika kuisoma Qur'an. Mwezi huu ni mwezi ambao ndio mwezi ambao una Lailatul Qadri. Lailatul Qadri ambayo Allah amesema khairun min alf shahr, ni bora kuliko miaka 1000. Tunapokuwa katika mwezi huu wa Ramadhan, tuyafanye yote ambayo yanamridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile tuepukane na yale ambayo yanamuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi ambao mumeamini, kutiba alaykumus siyam, imefaradhishwa kwenu nyinyi swaumu, imefaradhishwa kwetu sisi kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hiyo ni wajibu kwa yeyote ambaye ni mukallaf na aqil. Hilo jambo ni miongoni mwa amri tano za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Muislamu. Inawajibu kwetu sisi sote kufungamana katika hizi ibada, kutoa sadaka kwa wingi katika mwezi huu wa Ramadhani, kuswali swala zote tano. Endapo unakuwa ni Muislamu wa kweli, ni wajibu wako uswali swala zote tano, sio katika huu mwezi wa Ramadhani peke yake, bali ni wajibu kwa watu wote kuswali hizi swala tano. Hili sio jambo ambalo ni jambo la Ramadhani peke yake, hapana, ni jambo la maisha yako yote, lazima ufungamane na swala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ibna Adama khalaqtuka lilibadati fala tal'ab. Mwenyezi Mungu anamwambia mja, khalaqtuka lilibadati fala tal'ab, tumekuumba wewe kwa ajili ya ibada, basi usifanye mchezo na ibada. Wa dhalamtu laka rizqika fala tat'ab, na vile vile wewe nimekupangia riziki yako, riziki yako nimekupangia, usiende pupa na riziki yako kiasi ya kwamba ukaacha kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi ya watu inapoadhiniwa swala ya alfajiri, yeye hazingatii swala la kwenda msikitini, bali hiyo ni alamu kwake yeye kwa ajili ya kwenda kwenye kazi zake na shughuli zake za kila siku, ambapo anamuacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ataustarehesha moyo wako na mwili wako. Utakapokuwa umeridhika na kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupa, basi hapo utakuwa nini? Mwenyezi Mungu anasema nitaustarehesha moyo wako na mwili wako. Fa in lam tardha, na usiporidhika kwa ile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa, Mwenyezi Mungu anasema atakukunjia dunia, utakuwa wewe ni mtu wa dhiki siku zote. Akatoa mfano tarkudhu biha, utakuwa unapata tabu katika dunia, unaenda mbio. Karakdhili, anasema utakuwa unapata tabu na kurukaruka, ni kama samaki anavyotolewa katika nchi kavu kwenda kwenye nchi kavu. Hilo ni swala ambalo waumini wa leo Waislamu inafaa tulizingatie, ya kwamba lengo letu kuletwa hapa duniani sio kwa ajili ya chochote isipokuwa ni kwa ajili ya kumuomba na kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kutoka kwenye hadithi ambayo imepokelewa na Sulaiman al-Farisi anasema, unapokaribia mwezi wa Ramadhani, unapofika mwezi wa Ramadhani katika siku ya Shaabani ambayo ni ya mwisho, fi akhiri yaumi Shaaban, khatabana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume alitukhutubia akasemaje? Ayuhan nas, enyi watu, qad adhallakum shahrun adhimun, hakika umewafikieni mwezi mtukufu. Fihi lailatul qadri, katika huu mwezi kuna lailatul qadri ambayo ni nini? Khairun min alfi shahri, ni bora kuliko miaka 1000. Jaala Allahu siyamahu faridha, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia swaumu ya mwezi huo wa Ramadhani kuwa ni lazima kwa Waislamu wote. Wa qiyamuhu lailatun la qiyamu lailahu tatawuan wa man taqarraba fihi bikhismatin min alkhairi kana kaman adda faridatun min alkhairi. Na kusimama katika mwezi huu wa Ramadhani katika usiku inakuwa ni bora kwako wewe, unapata ajira ya mtu ambaye anazifanya faradhi. Waman adda faridatan, anasema na mwenye kukitimiza faradhi, mwenye kuiswali swala ya faradhi, kana kaman adda 70 faridhan fima siwa, anakuwa ni kama ameziswali swala 70 katika miezi ambayo ni mingine isiyokuwa Ramadhani. Watukufu wa Islamu, lengo la kuletewa hii swaumu hii Ramadhani ni la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Unapokuwa wewe upo katika ile hali ya kufunga, ndipo utakuwa na uwezo wa kufikiria ya kwamba wale ambao huwa hawapati riziki, hawapati chakula, hii hali ndio wanayoisikia. Kwa hiyo kwa kupitia hii itakufanya wewe moyo wako ufunguke na umche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Enyi watukufu wa Islamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza kuyatenda yalokuwa mema na tuwe wacha Mungu, tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala atarahisisha na atafungua